Hello, habari. Kwa jina naitwa Queen Frank Moshi. Jina la biashara tunatumia Queen Frank Collection. Tunajihusisha na ushonaji wa nguo aina zote za kike. Mwezi wa tatu niliweza kuattend darasa la Vicky James Masterclass na tukaweza kushindana au kushona nguo ambazo za tulikuwa tunafanya part ya mwisho, na hiyo nguo yangu ikawa the best dress ya Vicky James Masterclass. So ikaweza kuonekanika kwenye blog nyingi za Nigeria na iliweza sana kutembea video zangu. Ndipo hapo Stylish Nswazi na Nini Sighn waliponiona. Walikuwa wamesha arrange na wameshapata fundi wao wa kuwashonea nguo ya amvca10, lakini walivyoniona mimi wakataka mimi ndo niwashonee nguo yao. Kwa hiyo wakaachana na zile nguo na programu zote, wakapanga appointment na mimi. Ilikuwa ni usiku ambao kesho asubuhi ninarudi Tanzania. Wakaweza kupanga appointment, wakaweza kunifata sehemu niliyoagizia, tukapanga, wakaniambia kwamba wameniona Instagram, hawajaonyeshwa na mtu yoyote, lakini wamevutiwa sana na ushonaji wangu au na kazi zangu. Kwa hiyo wangependa mimi niwashonee nguo ya AMVCA. Kwa mara ya kwanza nilikuwa naona siko tayari au ni kwamba tu imekuwa ghafla, lakini walikuwa wameweka imani yao kubwa sana kwangu. Kwa hiyo tukajadiliana design and everything, walikuwa wameniachia mimi part kubwa, nikaonyesha, wakawa wameridhika, nikamwambia basi tukapimana, nikamwambia vitu vingine vitaendelea mimi nikiwa Tanzania, maana ilikuwa ni masaa machache kabla ya mimi kurudi Tanzania. Nikarudi Tanzania, tukawa tunawasiliana, nikawa sketchia wa sketch mbili, mojawapo ikapita, tukaenda na hiyo sketch moja. Kaanza kushona sketch, nikawa tunashirikiana, nawashonea, naonyesha designs and sample, kila kitu mpaka mwisho wa nguo ilipotokea. It was too much kwa sababu tulikuwa tuko nje ya muda, afu fabrics zilikuwa zinatoka nje, kwa hiyo ilikuwa ni challenges, but tumeweza kufanikiwa na nguo imemfikia bila fitting yoyote, na ameipenda na ameweza kuivaa ya kwenye event ya AMVCA. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, pia imeingia kwenye blog mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kweli. I'm proud of us, I'm proud of Tanzania. Yeah, thank you very much.